Mama. Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba.
Mambo.
Poa. Mimi naona hapa tumemaliza. Acha sisi twende.
Mama, kwani hao waga wanafuata nini hapa? Una biashara gani nao?
We kelele, kwani yanakuhusu? Hii mambo ya wakubwa. Ukiwaona wakubwa wanaongea, we sio mama, mama, mama maana yake nini? Inakuhusu kazi yako, umeitwa hapa. Uone waona wote wale, unaona saa yako.
Lakini mama, huyu dada alikuwa amekaa hapo, mbona lika yake na yangu ni sawa? Mbona yule alikuwa amekaa hapo? Na mimi nataka kujua.
Yule saizi yako wewe utampata yule? Nenda huko kafanye shughuli zako. Tumekuita mimi hapa. Toka.
Hii mama.
Toka.
Ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu. Nalia hii, moyo umepata pigo, sababu inasababisha.
Karibuni. Ngoja nikachukue mkeka ndani tuweke hapa.
Hapana.
Haina haja ya mkeka. Hatujakuja kukaa.
Nani kitunguu? Akina mama hapo humu ndani?
Hawapo. Alopoka kilichokuleta hapa.
Kitunguu. Mimi nimekuja kufuata mzee, nimekumisi twende nyumbani.
Wewe unanichekesha. Uache kumisi mamako ni misi mimi?
Kungwi. Inawezekana sisi sura zetu ni ngeni, ila hichi tunachotaka kukwambia sio kigeni katika masikio yako. Unatakiwa uondoke hapa haraka sana.
Unamaanisha nini? Mbona sielewi?
Utatuelewa tu. Tunamaanisha ache hicho ambacho unakifanya hapa na uondoke.
Hapo kidogo nimewaelewa. Lakini aliyonileta hapa ni Mama Kausar. Kwa hiyo siwezi nikaondoka kwenda kokote mpaka yeye atapoamua mimi nibaki ama niondoke. Ndio hivyo.
Nasikitika kukuambia kwamba una machaguo haya mawili: kubaki uendelee kufanya hiko unachoendelea kukifanya ili upoteze maisha yako, ama ukimbize nafsi yako kwa uhuru wa maisha yako.
Mimi huyo.
Kimodo, tuondoke, dawa yake tunayo.
Wewe si ndio ulionifukuta kule kwenu kama mpo ukafuatisha ushauri wa rafiki yako? Au sio wewe? Sasa hivi kinakuleta nini hapa kwetu?
Hamna bwana Kitunguu, usifanye hivyo bwana.
Nimeamua sasa hivi niendelee na masomo. Sijui umenielewa. Na kuomba uondoke. Nikifumba macho nikifumbua sikukuti.
Unajua nini Kitunguu, usinifanyie hivyo bwana. Kama hivyo nilivyokuambia mimi mwenzako nimekumisi, nataka
Mama! Yo.
Naona uko na matembele.
Mwenzangu, hii ya watoto mchana hii wanapiga jiwe.
Haya, sio tumekuja hapa. Tumekuletea habari ya mrejesho kutoka huko kwa Kungwi. Shoga yangu, kwa Kungwi kugumu, hakuingiliki hata kidogo. Yule mwanamke ni mkaidi. Unajua ni mkaidi? He, yani paka ile sura yake ile ipo kiukaidi ukaidi ukaidi ukaidi. Yani kwa kifupi, kwa Kungwi kugumu.
Sasa huyu Kungwi anachotaka nini? Sasa tutamfanyia kama kidole na rai.
Ehe, kidole.
Kidole.
Mwanguvu, ni kweli Kungwi tumemkabili vya kutosha. Inabidi tutumie upande wa pili. Tumtumie Kojo. Kwa sababu Kojo akienda pale hatozulika na lile zindiko aliloweka Kungwi. Sisi kama mnavyoona tumejitahidi kufanya kazi vya kutosha, lakini tumeshindwa. Inabidi tumtumie Kojo kwa sababu Kojo anamhitaji sana Kausar. Itakuwa yuko tayari kwa kila kitu.
Mimi nilichotaka chombo changu na namfuata huko huko.
Kwa hiyo wewe unashindana na Mungu, sio?
Mbona umerudi peku? Aliyakuwa uliondoka na viatu, afu mbele ya mkweo umefumaniwa, sio?
Unakata uchungu ghafla kabla hata hujafika sehemu ya kujifungulia hospitali.
Maji ya nini muda huu?
Huyo hana uchungu.
Hasa aliyekuazima baskeli ni nani hasa?
Na siku nyingine ukinikuta basi niulize vitu vya muhimu na vya msingi.
Pole. Pole. Wewe ngoja uende ukapigwe huko hata usiniambie.
Tajua huko huko.
Nenda katafute hela.
Ubaya, ubaya, ubaya.
Naona hapa ushachoka sasa eh?
Mwenye mimba nadhani ni mimi. Mimi nishasema niko sawa.
Nataka baskeli yangu wewe mjinga.
Unielewe?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Mimi akijaleta iko.
Katika hili mimi naomba utanisamehe tu.
Si nimempa Kojo?
Ubaya, ubaya, ubaya. Oh, ubaya.
Mimi tulie nini na chombo changu kisha kwenda ovless?
Kila siku vijora.
Nimeona wengi ila wewe, wewe ni zaidi yao. Hawakupati wewe, wewe. Wazuri ni wengi ila wewe, wewe ni zaidi yao. Ila chunga ubaya, oh, usijanifanyia ubaya, mwenzako nitaumia roho ubaya, usije nilipa ubaya, utaniumiza.
Ehe, ni kweli. Anavyoongea Kimodo inabidi iwe hivyo hivyo.
Sasa sikilizeni. Mimi yule Kojo nitamtuma. Nitamfanya kama yule rafiki yako. Umeona? Nitampa. Na yule Kojo si anampenda Kausari?
Ndio.
Umeona? Nitamwambia nenda. Aende ndani kwa Kausari. Akimshika mkono tu yule kashanasa tayari. Nitamfanya kama yule rafiki yako. Wewe unasemaje?
Mule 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 Bi Mwanguvu.
Sawa Mwanguvu, lakini kitu cha kuzingatia, inabidi ujitahidi sana mwanao asijue wewe ni nani, unafanya shughuli gani, ama unampa msaada kwa njia ipi.
Hawezi kujua. Kwa sababu yule Kausari anavyompenda, mimi nitamwambia bwana, nimeenda kwa mganga, nimepata hii dawa. Kwa hiyo nenda mle ndani kamshike mkono. Yule atakubali. Kwa sababu Kojo anampenda Kausari. Sisikii.
Sawa, lakini naomba umakini pia uwepo, kwa sababu sisi kazi zetu zitakapoharibika hatutokuelewa Mama Kojo.
Tufanye hivyo. Nyewe mnasemaje?
Yaani mimi ninavyoona ni bora tu iwe hivyo.
Nendeni. Mimi nitajua mimi nitakufanya. Sawa?
Haya, sisi tunaenda.
Haya, Bi Mwanguvu. Tunaondoka.
Jamani, kojeni ugali na tembele.
Tutakula kesho.
Ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu. Nalia hii moyo umepata pigo, sababu inasababisha nguvu zinanisha, minaishi wapa minalia hii machozi bila tulizo, nimepokonywa tonge mdomo, ni maumivu yangu wala hayaoni. Wazazi wake ndo sababu ya mimi kupata tabu. Laqad akhnan wada wa yatabiru msfa, wazazi wamenishusha hadhi, wameniona kama jambazi, eti mimi sikufai, kisa wamempata wenye mavumba shazi. Kojo nalia nasononeka, nami nishampenda, hasa mwingine nitampata wapi? Wazazi wamenikana, eti hawanitaki tena, wanasema.
Shoga yangu karibu.
Asante. Vipi?
Poa, kwema.
Siku hizi umekuwa mvivu, ndio unaamka unafagia?
Shoga yangu jana lala muda umeenda ndio maana nimechelewa kuamka. Na wewe vipi? Mbona furaha sana?
Lazima niwe na furaha. Upo? Niulize na furaha gani?
Furaha ipi hiyo tena?
Hey, na furaha nakwambia, huyo Radi sitomlilia tena. Yaani Radi sasa yuko hapa. Unakumbuka siku ile tumekutana na Doris? Ile dawa yote 9 kanipeleka kwa mama huyo. Huyo mama toka anipe ile dawa, Radi ananiganda.
Kwanza huyo dadako yupo hapa?
Dada, mbona ameondoka muda tu?
Kaondoka muda?
Muda sana ametoka.
Katoka. Kojo mwanangu, nimekuita hapa. Mimi nimetoka sehemu kwa mambo yetu yale. Unakumbuka ya Kausari? Ehe, nimeenda sehemu nimepewa dawa. Nimeambiwa wewe ukienda pale ukishika mkono tu ukimpakaza hii dawa, ukimshika tu Wewe unapakaza hapa unaongea, ukisha unamshika mkono wake. Ukishika mkono tena tumemaliza mwanangu. Ye mwenyewe.
Sasa mama, hii dawa umesema niweze kumshika mkono. Na Kausari sasa hivi yuko ndani. Na pale nyumbani wewe kuna mama yake mkubwa, kuna mama yake mzazi, pia kuna kungwi. Sasa mimi nawezaje kuingia mule ndani?
Hey, wewe, hiyo dawa ilikuwa ya kuoga, kunywa au kufanya nini?
Ya kunywa kanielekeza kila kitu yule mama. Shoga yangu nataka na wewe nikwambie ili ujue.
Kwa hiyo sasa hivi mambo ni moto moto, mwelele mwelele.
Wewe ulikuwa unanilingia sana wewe. Kweli.
Ama kweli hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Umemweza. Unajua kumweza? Sasa shoga yangu, umeshampata. Naomba uzidi kumchanganya, mpe vitu moto moto. Sijui umeelewa? Mchanganye haswa. Na ukienda naye galaluka unavyoweza, galaluka, mpe mambo yote, staili zote, show zote zile unazozijua wewe, ili kusudi umpagawishe, amsahau yule, sijui ndo mchumba wake, sijui ndo nani yake, mawazo yote yawe kwako.
Sasa we unaangalia mazingira pale. Ukimkuta yule kungwi peke yake we unaingia. Ukifika pale unajifanya kama wewe unampenda sana Kausari, unamshika mkono wake ule. Ukimshika mkono hata kama alikuwa anakuchukia mwanangu, ukienda pale mambo mazuri kabisa, na utakuja kunambia mama kweli. Kwa sababu yule baba namwamini.
Yani ina maana kwamba nifike niangalie mule, nihakikishe kwamba hakuna mtu, Alafu ndo niingie ndani.
Hakuna mtu. Ndio unaingia ndani.
Kwa hiyo ni kumshika mkono tu.
Kumshika mkono tu. Siasa atakufuata mwenyewe.
Mimi nikifanikiwa mama, nitamshukuru sana huyo mganga. Na nina imani atanisaidia vitu vingi sana.
Haya mwanangu, nenda sasa hivi.
Haina shida, mimi ngoja nikamshike mkono.
Haya nenda baba.
Sawa mama.
Haya nenda, omba Mungu mwanangu.
Haya mama, sawa.
Sifa ya upendo kuonyesha ishara za mapendo, upendo bila ya vitendo. Kwa nini moyo wangu uliudanganya? Ulisema utaziba pengo, nikacheka na mwanya kutoka vuja jengo. Kumbe unaniita rafiki, nothing is going on. Wengine ndo nao kwenye love zone. Mara mia bora ungesema hujanizimia kuliko siku kuniharibia. Kitumbo mchanga kimeingia. Mara mia bora ungesema hujanizimia kuliko siku kuniharibia. Kitumbo mchanga kimeingia.
Dada, samani. Dada, shikamoo.
Marhaba.
Mambo?
Poa.
Dada samani, nilikuwa naomba kuzungumza na wewe.
Mimi?
Ndio.
Ongea tu hapa hapa nakusikia mdogo wangu.
Hapana dada yangu, nilikuwa nakuzungumzia hapa ningeongea. Lakini
Ningeongea tu hapa hapa jamani, kuna ubaya gani? Au mimi sitaki kujua.
Hamna shida, ongea.
Hapana, naomba nizungumze na wewe.
Haya.
Samani dadangu, kuna kitu nitaka nikuulize, lakini sio kwa ubaya. Mara kwa mara nimekuwa nikikuona pale nyumbani na sijajua una mahusiano gani na mamangu. Maana hata kama ni urafiki, umri wenu hamuendani.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Kati ya mama yako na mimi pamoja na binti unamuona yule pale ni marafiki tu. Na urafiki wetu mkubwa upo kwenye hela. Tupo kwenye vikoba pamoja na mambo ya mikopo. Na hakuna kingine chochote.
Ni hivyo tu nitaka kujua, kwa sababu kama ni urafiki wewe na mamangu wa mwendani. Na kingine, sija kumsikia mama anasema kwamba anacheza vikoba. Ndio mara yangu ya kwanza nakusikia wewe. Na kwenye mazungumzo yenu hamuongeleagi habari za hela.
Mdogo wangu, kwenye urafiki hakunaga umri. Yaani mimi ninavyokuambia. Na mambo ya mikopo kuna mambo mengi ya kuongelea, sio kwanza kupayuka payuka kila mtu akasia. Ndio maana unaona muda mwingi tunakuwa tunakaa pembeni tunaongelea.
Basi sawa dadangu. Nashukuru kwa kutumia muda wako kwa ajili yangu. Japo naona kama vile umeniongopea.
Hakuna, yani ukweli ndio uniamini mimi. Hamna kingine chochote.
Haya poa. Kwa heri.
Haya, sawa.
Dada, kwa heri.
Haya, kwa heri. Wewe, huyu si mtoto Makojo?
Ndiyo.
Haya, kuna biashara gani?
Biashara gani? Fanya kama unaona. Hayo maswali ya yule binti alivyoniuliza jibu haraka haraka. Hatari. Binti yule ananiuliza hivi, nyumbani kwetu mmoja wa kufanya nini? Na biashara gani nyinyi na mama yangu? Mbona umri wenu mdogo? Mbona umri wenu mdogo mama yangu mkubwa? Jibu langu nikamjibuje? Usiangalie umri. Kwenye urafiki hakuna umri. Mama yako, mimi pamoja na yule binti, yani nikuonyesha wewe hapo kwamba tuna biashara zetu za hela. Mambo ya mikopo na vikoba ndio hicho nilichomjibu, lakini sidhani kama amenielewa.
Sasa sikiza nikwambie. Anaonekana mtu na mamake anataka kutuchanganya, anatuweka mtu kati. Kwa sababu mamake huyo huyo anatuomba sisi msaada. Leo hii mtoto wake anakuja kutuuliza maswali kama haya, anatufanya si upelelezi kama afisa mpelelezi yule. Mbona mambo ya kushangaza? Huyu utakuwa anatuzunguka.
Hivyo hivyo. Yaani mimi nimeona kuna kitu mama Kojo atakuwa anamshirikisha binti yake mambo yetu.
Achana naye tuondoke.
Twende.
Ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu. Nalia hii moyo umepata pigo, sababu inasababisha nguvu zinanisha mimi naishi hapa.